Jasho yenyewe sitoki jingi. Kwa hiyo
Uwanjani.
Kwa mimi
Ina maana labda pengine mashambulizi yanakuwa machache sana, that's why
na uwanjani lazima ujifute kwa sababu ukisema vitaulo tena wachezaji ndani wangekuwa vitaulo huko ndani na kuaje? Si kama boxing tena.
Kuna namna vile mikono na nini.
Mpira upo hivyo, lazima utoke jasho. Mwanaume atakula kwa jasho mzee. Kwa hiyo lazima utoke jasho.
Sasa this time wewe unachukua nafasi kama golikipa namba moja baada ya Diarra kuweza kupewa adhabu. Pengine nini watu watarajie kukiona kwa Mshery kuachana na kile ambacho tumekizungumza awali?
Kwa kuwa namba moja bado haijawa sahihi, kuna Masalanga, nipo mimi, hayo ni maono na mwalimu na katika mazoezi natakapokuamua. Kwa hiyo lakini ikitokea nafasi tutaenda kuipambania timu kuweza kupata matokeo kwa mazuri kama vile ambavyo tumepambania Diarra. Kwa hiyo kila mtu anatamani kufanya hivyo.
Maisha ya nje ya mpira yako vipi kwa Mshery?
Yako poa tu, yako simple, hayana mambo mengi, mtulivu, mtu wa kupumzika.
Kuna namna ambavyo labda unapata uoga kuweza kutembea labda barabarani kutokana labda na umaarufu na jina ambao unao,
Hapana. Hapana.
hadi sokoni unaendaga?
Siendagi, lakini ikitokea nimeenda naenda, ikitokea naenda naenda. Kwa hiyo ni sasa mimi nache kuswali kwenda msikitini kwa sababu ya kuitwa Mshery? Hapana. Nikipata muda wa kutembea nitatembea.
Mshery, kupita labda misimu ya ligi kuu iliyopita miwili mitatu na msimu huu, unadhani ligi imebadilika sana, kuna ushindani sasa hivi?
Ya, sana. Ya, sana. Timu nyingi kama ukiona pia zimekuwa imara, zilikuwa na ushindani. Kwa hiyo ni tofauti na misimu kadhaa nyuma.
Mnapokuwa uwanjani labda kama wachezaji, haya matokeo ya kupoteza point, huwa ninyi kama wachezaji mnajisikiaje?
Ileti feeling nzuri kwa sababu malengo yetu sisi ni kupata pointi 3. Japokuwa pia kupata sare ni sehemu ya football, kwa hiyo haitoleta katika hali nzuri. Natamani pia kuipambania timu kupata matokeo mazuri.